Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tumefunga safari mpaka Bagamoyo jijini Dar es Salaam kufuatilia kisa cha mama ambaye amefunguka kuhusiana na mazito ambayo yamemkuta. Ni kwamba yeye miaka 4 iliyopita alikuwa na kijana wake ambaye alipata ajali ya pikipiki, lakini baadaye ni kwamba kijana huyo alipoteza maisha. Mama huyo ataelezea mwanzo mpaka mwisho, japokuwa ni kwa shida kidogo kutokana na uchungu wa hili tukio jinsi lilivyokuwa, kwa sababu kijana wake huyo bwana, baada ya kuzikwa miaka 4 iliyopita hakuwa na imani kwamba ni kweli alifariki kwa hali ya kawaida. Aliona kama vile ni mambo ya kimazingira, mambo ya kishirikina. Hivyo basi akawa anahangaika huku na kule kwa ajili ya kutafuta hatima ya mwanae, na hatimaye ni kwamba siku 3 zilizopita mtoto wake bwana amerudishwa na mganga wa kienyeji nyumbani kwake, na mganga huyu ameelezea jinsi alivyomkomboa mtoto huyo baada ya mama mtu kuhangaika huku na kule. So mtoto wa mama huyu, kijana wa mama huyu amerudi na sasa hivi anaendelea kuwepo pale pale, anaishi na mama yake na vitu vingine kama hivyo. Na mama mwenyewe ataelezea. Kuwa karibu nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ufuatilie kisa hiki cha kustaajabisha, kimeshangaza watu wengi sana, na huko mitandaoni bila shaka utakuwa umekutana na hizo habari. So leo tukaona tukuletea hii full detail kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mama mwenyewe mzazi ataelezea. Unavyoona bwana, hii ni sehemu ya makaburi, sehemu ambazo watu ambao wamefariki wanahifadhiwa, lakini wengine ndo kama hivi mambo yanavyotokea, wengine wanarudi tena kutokana na vitu ambavyo vimetokea vya hapa na pale. So mama huyu ataelezea, utapata full detail. Cha msingi zaidi kuwa karibu nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia vile vile hakikisha una like, una share, unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Hiki
Tupo Bagamoyo huku kilichotuleta bwana, kuna tukio ambalo limetokea. Tumefunga safari kutokea mjini Dar es Salaam kuja Bagamoyo kuja kulijua tukio hili kiundani zaidi. Tumepata taarifa za kwamba kuna kijana ambaye alifariki mwaka 2018, lakini mwaka huu 2022 mwezi huu wa 5, ni kwamba ameonekana tena akiwa hai. Sasa tuko na mama yake mzazi, tutakwenda kujua detail nyingi zaidi na kiundani zaidi. Mama, heshima yako,
Nashukuru.
labda ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Asha Ali Kapenda. Naitwa Asha Ali Kapenda.
Sawa. Umri wako?
Umri wangu mpaka sasa hivi na miaka 40.
Sawa. Mama, umebarikiwa kuwa na kupata watoto wangapi?
Nimebarikiwa kupata watoto watano.
Sawa. Na huyu mtoto wako ambaye ndio aliyetuleta hapa, yeye ni wangapi?
Ni watano wa mwisho.
Okay. Sawa. Hebu tusimulie kiufupi zaidi. Alizaliwa mwaka gani na tukio la kifo mpaka kuonekana imekuweje?
Alizaliwa mwaka 1999 na alipotea kwa mwaka 1918.
Alipoteje?
Alikuja nyumbani akawaka wiring ya umeme na akaondoka, ilikuwa kama tarehe 3. Mimi wakati nipo shamba, na alirudi nyumbani kwake na wenzie na bodaboda. Ikatokea si safari za kwenda shughulini kwa wenzie. Basi kufika Jaika ikabidi apate ajali. Yeye na wenzie watatu. Wenzie walipona na walichukuliwa na gari mpaka Bagamoyo. Mimi mwanangu kiwastani aliachwa.
Hakusaidiwa?
Hajasaidiwa. Katika kuachwa alitokea mtu mwenye moyo wa ujasiri. Akapiga simu,
Pole sana.
niache kwanza.
Pole.
Nikasema mistaki.
Sawa, pole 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 mamangu. Sawa, pole. Jikaze tu.
Naona kuna mtu akamchukua, akapiga simu, bwana kuna kijana dogo hapa namleta dispensary, hali yake mbaya, sawa.
Yeah.
Kufika kule madokta kwanza wakaanza kumshughulikia yeye, kutoka hapo akamtia drip, akiwa anasema. Lakini sasa baada kutoa drip kupekwa udini, yule mtu muda ule ule.
Akafariki.
Hapo ndo sielewi, ila tulikapigwa simu kama saa 6 hivi usiku. Bwana bwana fulani amepata habari ya ajali.
Sijui mpaka sasa hivi. Ikabidi tutoke hapa tukachukua gari, tukatoka mpaka kule, kwa kweli tukamkuta Odini. Umeme siku hiyo Odini pale Bagamoyo ulizima, tukatumia njia ya tochi kwenda kumwangalia. Kweli nikamkuta na drip. Kumkuta na drip na sasa hii sio ajali, mwanangu mzima huyu. Umeona? Huyu mwanangu mzima, lakini haya. Wewe toka nje, huyu mzima na nini nini haya. Mume wangu akanambia bwana sasa twende zetu nyumbani tukapiga mashauri kwanza ya ukijana atataka pekwe Muhimbili. Nikasemaje wewe nenda, mimi nibaki hapa hapa. Kama mkusanyiko wa kwenda Muhimbili mimi nipo, siwezi nikatoka. Unaona? Basi ikabidi mimi nikabaki wakaniambia tuondoke. Mimi nikaondoka, wakanichukua mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikamwambia sasa mpaka sasa hivi mwanangu nyinyi mmesema amekufa kini. Nachoona pale mimi hamna kitu, lakini kitu nachokiona mwanangu mzima. Kwa itikadi gani ambayo naona mwanangu mzima mpaka sasa hivi. Basi wakaja wakachukua, tukaandaa habari ya pale ya kutengeneza tengeneza maandalizi. Kwa kweli nilienda nikamnyanyua mwanangu na nikamshika, yupo katika hali ya binadamu. Nafikiri mnanielewa.
Nakuelewa.
Yeah. Basi lakini jambo la wengi ila wengi. Hivi nikasema mimi tapiga koyo moyo konde. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mimi nikasema ngoja nianze kuhanja. Kwa sababu hata wewe unapoumwa inabidi uende kwa mganga, au sio? Umepotelewa na kitu chako, umetafuta umejakiona, inabidi uende kwa mganga. Hata hii kazi yako unaifanya, kama mtu kisha kuvuruga tayari maendeleo yako hayaji, uende kwa mganga?
Naenda.
Unaenda kutafuta nini?
Tafuta suluhu.
Kutafuta suluhu. Sasa na mimi mwanangu nikaona kwa nini achukuliwe kama mwewe? Yaani mwewe aje achukue kipanga tu. Kwa akasepa. Kwangu nikaona hili jambo kwangu ni zito. Nimepambana mashariki, magharibi, kusini, kaskazini kwa shukrani za Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimehangaika kila napokwenda, kila napokwenda, kila napokwenda, nikaona hapana. Mbona huyu hivi? Mbona huyu hivi? Mbona huyu hivi?
Kwanza kabla ya yote nataka kujua wewe ulivyoanza kuhangaika ilikuwa ni baada, ulikuwa ni wakati ambao tayari mmefanya mazishi?
Tumeshafanya.
Okay.
Naona nikawa sasa niko katika pilika pilika za kutafuta. Nimekwenda huku, nimekwenda huku, nimekwenda huku, nimekwenda huku, na kwenda huyu, na kwenda huyu. Sikwenda sehemu moja. Nimekwenda mimi mpaka huko mbali, nakwenda kwa njia za simu.
Na wao walikuwa wanaongea nini?
Wao walikuwa wanaongea kwa bwana huyu mtu mbona yupo? Nikaona mimi sijachoka. Mimi nianze kuhangaika. Nimehangaika mashariki, magharibi, nachokila na ficha. Mimi natembea tu, natembea kama zuzu, naongea chakula nikila shibi, nikifikiria kijana wangu. Kucheka kumeumbwa, kula kumeumbwa, shughuli zimeumbwa, lakini bado nilikuwa nasononeka.
Pole sana. Pole mama. Pole sana.
Mungu nisaidie.
Pole sana.
Basi nikapata mtaalamu kwa njia za simu. Tunasikizaga kwenye koma radio mu, sababu kwenye koma radio waga natangaza tangaza sana.
Yes, na anaweka namba zao.
Naona anaweka namba zao. Basi nikawa nazungumza zungumza na mimi nikatupisha habari zangu. Kutupisha habari zangu. Basi na Mungu amenijalia.